Vilio na simanzi vimetawala wakati mwili wa Robinson Mazengo mwenye umri wa miaka 25 ambaye ni mmoja kati ya bodaboda wawili na abiria mmoja waliofariki katika ajali baada ya gari mali ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro lenye namba za usajili T514 CAQ Toyota Land Cruiser kugonga gari la jeshi la wananchi Tanzania lenye namba za usajili 2032 JW 12 aina ya Shock Leyland kisha kupoteza mwelekeo na kugonga marehemu hao waliokuwa kwenye pikipiki. Ayo TV imefika nyumbani ulipo msiba, mtaa wa Mguru wa Ndege, kata ya Mkundi, manispaa Morogoro, na kuzungumza na baba wa marehemu Mazengo Kisena, ambapo amesema kuwa marehemu ameacha mke na mtoto mmoja, hivyo ameiomba serikali kuangalia namna ya kusaidia familia hiyo, kwani mtoto wake ndio alikuwa tegemezi wa familia.
Mimi kwa jina naitwa Donald Mazengo Kusena. Mwanangu Robinson alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1995. Nadhani Robi baada ya kupata utu uzima aliamua kuhamia mkoa wa Morogoro katika kata ya Mkundi. Robi alikuwa ni mtu wa watu kwa kweli, alipendana na watu wengi sana. Nadhani katika maisha yake hajawahi kushtakiwa kwa jambo baya, na yeye pia hajawahi kumshtaki mtu. Robi alikuwa ni maisha ya kupendana na watu. Nadhani mwanangu ananisikitisha sana. Mwanangu Robinson alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1995. Nadhani Robi baada ya kupata utu uzima aliamua kuhamia mkoa wa Morogoro katika kata ya Mkundi. Robi alikuwa ni mtu wa watu kwa kweli, alipendana na watu wengi sana. Nadhani katika maisha yake hajawahi kushtakiwa kwa jambo baya, na yeye pia hajawahi kumshtaki mtu. Robi alikuwa ni maisha ya kupendana na watu. Nadhani mwanangu ananisikitisha sana.
Pole sana. Pole sana ndugu yangu.
Mwanangu kafa kwa ajali ya gari za serikali. Kwa hiyo nilikuwa naomba angalau serikali inisaidie kwa lolote lile kupitia msiba wa mwanangu. Kijana alikuwa ni mpambanaji wa maisha kwa sababu alikuwa ananisaidia mimi, alikuwa anamsaidia mamake mzazi pamoja hata na wadogo zake pamoja na mwanawe.
Baada ya kuligonga gari hilo la jeshi alipoteza uelekeo na kwenda kugonga pikipiki mbili na baadaye kuparamia matofali yaliyokuwa kando ya barabara. Pikipiki alizozigonga, ya kwanza ni yenye namba za usajili MC 367 DFN. Hii ni aina ya Hujuu na hii ilikuwa inaendeshwa na Faustin Corneli, huyu ana miaka 28, kabila ni Mruguru, mkazi wa Kihonda, na huyu alikuwa amembeba abiria aitwaye Ashraf Yusufu, huyu ana miaka 43, ni Mpare na ni mkazi wa Kihonda. Pikipiki ya pili iliyogongwa ni yenye namba za usajili MC 450 DDL aina ya Hujuu. Hii ilikuwa inaendeshwa na Robson Mazengo Mkutia, huyu ana miaka 25, ni Mgogo, ni mkazi wa Mkundi, lakini yeye alikuwa hakubeba abiria. Hivyo basi pikipiki zote hizi mbili zilikuwa zinatokea Mazimbu kuelekea Mkundi. Kutokana na ajali hii ambayo imesababisha vifo vitatu ambavyo ni waendesha pikipiki zote mbili na abiria mmoja aliyekuwa amepanda pikipiki hizo.